13 malangoni mwako. Vita 13 unazopaswa kupigana kwenye milango yako. Maandiko yanasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Lakini neno la Mungu pia linasema kwenye kitabu cha Zaburi, hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani. Na kwa sababu watu wamekosa maarifa, ni kwa sababu watu wanatembea bila kufahamu, ndio maana wameendelea kupitia magumu na kuona kuchelewa, hasa katika kila jema ambalo wametamani kuliona. Ninakufundisha vita 13 malangoni mwako, lakini elewa, hakuna namna ndani ya siku 4 ninaweza kumaliza vita zote 13. Ninachoweza kukushauri, fanya kila unaloweza na upate magazine mpya iliyoachiliwa Desemba hii. Ndani ya ile magazine nimeweka vita 7. Vita 7 utaenda kusoma kule, ili mimi nifundishe zile vita 6 zilizokuwa zimebaki. Ila wewe elewa ya kwamba kuna vita 13 unazotakiwa kuzipigana na kuzishinda, na hizi ni vita ambazo unazipigana kwenye milango yako. Kama unanielewa sema haleluya. Ninapenda uelewe, hauwezi ukazungumzia baraka kwenye maisha ya mtu. Huwezi ukazungumzia baraka, huwezi ukazungumzia maisha ya ushindi bila kuzungumzia milango. Yaani wakati wowote unapozungumza kwa habari ya mtu kubarikiwa, moja ya jambo ambalo Biblia imelionyesha, maandiko yamelionyesha, linaloamua ikiwa mtu atabarikiwa au hatabarikiwa ni milango. Na ndio maana moja ya kitu ambacho ni lazima ukifahamu ni kwa habari ya vita unazotakiwa kuzipigana kwenye hiyo milango yako. Kwa kuwa kinachoamua mtu kubarikiwa ni milango yake, lakini kuna vita 13 lazima huyu mtu azipigane kwenye hiyo milango yake ili aweze kuona kuingia mema, baraka na hatimaye kuishi maisha ya ushindi. Ni muhimu kufahamu kubarikiwa au kutokubarikiwa kwa mtu pamoja na mambo mengine mengi kunategemea sana milango ya mtu yule. Kubarikiwa au kutobarikiwa kwa mtu pamoja na mambo mengine, kinachoamua huyo mtu anabarikiwa au habarikiwi ni milango yake. Ikiwa tu pamoja sema haleluya. Milango ya mtu kwa namna za rohoni na kwa namna za mwilini ndio inayoamua kubarikiwa kwa mtu au kutobarikiwa kwa mtu. Bahati mbaya sana watu wengi hawajafahamu jambo hili, na kule kutokulifahamu kumewafanya wasishughulike na milango yao, na kule kutoshughulika na milango yao kumewasababisha washindwe kuona kuishi maisha ya baraka. Hasa pamoja na mambo mengine nimekuambia kuna vita 13 unazotakiwa uzipigane kwenye milango yako ya baraka. Kitabu cha Isaya sura yake ni ya 60 kinaonyesha kwa habari Ya wewe kuwa na milango yako ya baraka. Kitabu cha Isaya sura 60 mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili baraka zipate kuingia na kuyafikia maisha yako. Ninataka uwe makini sana na lile neno malango yako. Hebu inua sauti, sema malango yangu. Okay. Anasema malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku. Alafu ndipo watu wataweza kuingiza baraka kwenye maisha yako. Hivyo unaona, kabla hajazungumzia baraka, amezungumzia malango. Ikiwa tunasikizana, sema haleluya. Sikiliza, labda nitumie lugha hii utanielewa. Hiyo baraka unayomuomba Mungu kuipata kwa namna za rohoni au za mwilini, kuna mlango utapita ili kuipata hiyo baraka. Hiyo baraka unayomuomba Mungu miaka yote hii, siku zote hizi, kuna mlango hiyo baraka itapitia ili iyafikie maisha yako. Na ndio nikakuambia kwenye utangulizi, hauwezi ukazungumzia baraka bila kuzungumzia milango. Lakini kuna mambo lazima ushughulike nayo kwenye hiyo milango yako ya baraka ili uweze kuona kubarikiwa. Na moja ya jambo ndipo ninakuambia ni kwa habari ya vita unazotakiwa kuzipigana kwenye milango yako ya baraka. Ikiwa kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Vita, kuna vita lazima uzipigane kwenye milango yako ya baraka. Na hizo vita ndio nimekuambia ziko vita 13, na ni wanawake na wanaume wanaofahamu kuna vita hizo 13, na sio tu wanafahamu, wapo tayari kuzipigana hizo vita 13. Hawa ndio watu ambao wao kubarikiwa hawazuiliki. Baraka zitaendelea kupita kwenye milango yao, na wao wataendelea kupita kwenye milango ile ili wapate kuingia baraka zao hizo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake ni wa 6. Ninafundisha nini leo katika kongamano hili la walinda malango? Ninafundisha vita 13 kwenye malango yako. Vita 13 ambazo lazima usipigane ili baraka ziwe zinapita pale na kuyafikia maisha yako, ili wewe unapita pale na kuingia baraka zako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ile pale ya 28 na mstari wake ni ule pale wa 6. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Ni mahali pamoja tu panapohusisha kuingia na kutoka. Ukishaona inazungumzwa kuingia na kutoka, wewe uelewe moja kwa moja kinachozungumzwa ni mlango, kwa kuwa ni mlango peke yake ndio unaohusisha kuingia na kutoka. Hivyo Biblia inasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Maana yake ni kwamba ni lazima uingie, na hauwezi kuingia bila kupita malangoni. Ni lazima utoke ili ubarikiwe, na hauwezi kutoka bila kupita malangoni. Hivyo maadamu utabarikiwa uingiapo na utokapo, elewa, ili uweze kuingia na kutoka, ili baraka zako ziweze kuingia kwenye ule mlango wako na kutoka pamoja na mambo mengine. Elewa, kwenye malango yako hayo ambayo lazima uyatumie kuingia baraka, uyatumie kuingia na kuiona baraka, lakini uyatumie kutoka ili kuona baraka Pale mlangoni kuna vita
13.
ni lazima usipigane. Na ndani ya siku hizi nimekwambia tutachambua vita moja baada ya nyingine kati ya hizo vita 13. Twende haraka haraka sasa. Vita ya kwanza unayotakiwa kuipigana kwenye malango yako ya baraka. Utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa utokapo. Biblia inaposema kuingia na kutoka, nimekuambia inazungumzia mlango. Baraka zipo malangoni. Lakini neno la Mungu Isaya 60:11 linasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku.
Alafu baraka zitapita pale kuingia kwenye maisha yako. Sasa mimi nakufundisha kwa neema ya
Mungu vita 13 unazotakiwa kupigana kwenye milango yako ya baraka. Vita ya kwanza ambayo Biblia imefunua ipo kwenye mlango wako wa baraka ni vita na yule anayekuotea malangoni ili kushughulika na baraka yako. Vita na chochote kinacho kuotea mlangoni ili kushughulika na baraka yako hiyo. Ninarudia tena, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Ni lazima ufanye vita na chochote kinachokuotea mlangoni. Kwenye huo mlango wako wa baraka kuna nini? Kuna nani anayekuotea ili ashughulike na hiyo baraka yako? Maanake unaweza ukaingia, na Biblia inasema utabarikiwa uingiapo, lakini inawezekana ukaingia na usione baraka yako ikiwa bado haujafanya vita na kinachokuotea mlangoni.
Kila ukiingia kinashughulika na hiyo baraka yako. Kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Tuende pole pole, utanielewa tu.
Kwa mimi nachotaka uelewe, kwenye malango yako ya baraka, ufalme wa giza utaweka kitu fulani, utaweka roho fulani, utaweka mtu fulani. Maadamu utabarikiwa uingiapo, hiki kilichowekwa malangoni kinakuotea. Ukishaingia tu
kitaanza kushughulika na baraka yako. Kama mtu ananielewa aseme haleluya. Utabarikiwa uingiapo. Lakini nakwambia kuna wakati unaweza ukaingia alafu ama usiione ile baraka, ama ukaiona kwa kipindi kifupi sana. Leo ndio ninaleta jibu kwa mtu ambaye huwa unaona baraka fulani kwa kipindi kifupi afu inapotea.
Lile tendo la kwamba ulimuomba Mungu mpenyo wa fedha, na wewe ni shahidi, yalikuja majira ukauona mpenyo wa fedha, lakini baada ya miezi miwili hamna tena huo mpenyo wa fedha. Uelewe kilichotokea, haukufanya vita na kile kilichokuotea kwenye mlango. Hivyo ulipoingia hiyo baraka kimeshughulika
na baraka yako. Na ndio maana baada ya miezi miwili haukuiona tena baraka yako. Punga mkono wako juu kama kuna mtu ananielewa. Hebu simama juu na kwa watu saba, piga bega lake, mwambie Mungu akupe roho ya uelewa.
Piga bega lake, mwambie Mungu akujalie roho ya kuelewa. Ninasema hivi, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, lakini moja ya vita ambayo lazima uipigane, jifunze kufanya vita na chochote kinachokuotea kwenye huo mlango wako wa kuingilia, huo mlango wako wa kutokea, kwa sababu Biblia inaonyesha ufalme wa giza utaweka mtu fulani, utaweka roho fulani, utaweka kitu fulani, na hawa wote wako pale wanakuotea
mlangoni, watakuacha uingie
na utabarikiwa uingiapo.
Lakini mara tu baada ya kuingia utakaa kwa kipindi kifupi sana na hiyo baraka, na baadaye hautajiona ukiwa ndani ya hiyo baraka. Na nimekwambia hapa ndio wale watu ambao
wanakuambia baraka hii ilikuwako lakini sasa haiko. Leo ndio ninakuletea jibu. Hawakuifahamu vita ya anayekuotea malangoni. Ukishindwa kujua vita hii,
utakuwa unaingia baraka lakini haitakuwa inadumu. Maana utabarikiwa uingiapo. Ukishaingia ufalme wa giza kile wamekiweka kwenye mlango wako kukuotea kitashughulika na hiyo baraka. Na tumebaki kuwa na watu ambao leo wamebarikiwa, kesho hamna kitu. Ninyi watu kama tuko pamoja, sema haleluya. Leo ninanena kama nabii wa maisha yako. Chochote kilichokuwa kinakuotea kwenye malango na kushughulika na baraka yako kila inapoingia, kidondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Dondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kidondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele sema leo.
Leo.
Piga kelele sema leo.
Leo.
Yeyote, chochote kinachoniotea kwenye lango langu ili kushughulika na baraka yangu, leo, leo, leo kinaharibiwa kwa moto.
Yeyote, chochote kinachoniotea kwenye lango langu kushughulika na baraka leo, leo, leo haribiwa moto.
Endelea kufanya vita na yoyote chochote kilichowekwa kwenye huo mlango, ili unapoingia kishughulike na baraka yako. Inua sauti yako, fanya vita. Inua sauti yako, fanya vita.
Shakata rekepesakata rekapoza pakurapoza, katika jina la Yesu ninafanya vita na yeyote na chochote kinachoniotea kwenye malango yangu ya baraka ili kuzuia kumiliki baraka, leo kinaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haribiwa leo, ng'oka, toka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakiondoa, ninaondoa hicho kinachoniotea kwenye malango yangu ya baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raposhakata reka.
Jesus, kaa chini taratibu pale mwa Bwana. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura yake ni ya 4, alafu mstari wake ni ule pale wa 6 na wa 7. Ninafundisha vita 13 kwenye malango yako. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Kinachoamua baraka zako ni milango yako. Lakini lazima pale malangoni upigane vita 13 ikiwa kweli unataka kuona baraka zinakaa kwenye maisha yako. Nimekwambia vita ya kwanza pale malangoni, fanya vita na chochote na yoyote aliyewekwa pale na ufalme wa giza
ili kukuotea. Kama unanisikiza sema haleluya. Kukuotea maana ametega mlangoni. Biblia inasema atabarikiwa
ingiapo. Ukishaingia tu hiyo baraka, anayekuotea malangoni atashughulika na ile baraka. Nimekwambia hapa ni wale watu leo, miezi 6 hii, miezi 3 hii, wiki 2 hizi utawaona wanatembea na baraka fulani, afu baadaye ile baraka inaondoka. Maana yake nini? Hawakufanya vita na anayeotea kwenye mlango wa baraka. Waliingia baraka, ila baraka zitakaa kwao kwa sababu bado hawakufanya vita na yule au kile kilichowekwa na ufalme wa giza kwenye malango yao ili kuwaotea na kushughulika na baraka zao kila wanapoziingia pale malangoni. Angalia Mwanzo sura ya 4 mstari wake ni wa 6 na wa 7. Mwanzo 4 alafu mstari ni ule pale wa 6 na wa 7. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Je, kama ukitenda vyema utapata kibali? Lakini sikiliza Kaini, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea kwenye milango yako, na hauna budi kuishinda hiyo dhambi inayokuotea mlangoni. Kama unanielewa sema haleluya.
Oh, Mungu wangu akusaidie.
Inakuotea mlangoni, na ni lazima ushinde Hiyo dhambi inayokuotea malangoni, kile Mungu anajaribu kufunua hapa kwenye maisha yako, elewa ya kwamba ufalme wa giza huwa unapanda mtu fulani, roho fulani au kitu fulani kwenye mlango wako. Na kwa nini lazima kipandwe mlangoni?
Utabarikiwa uingie hapa, utabarikiwa utoka. Kama unanielewa sema haleluya. Okay, twende namna hii. Labda nikipita njia hii utanielewa.
Unaweza ukamwona mtu amemwomba Mungu amfanikishe, amuinue kwenye maisha yake, na mbingu zikajibu. Huyo mtu akaingia baraka ya fedha. Lakini huyo mtu alipoinuliwa mara moja, utakachogundua alipopata pesa, alipopata zile milioni 500, mara moja tabia yake inabadilika. Alafu baada ya miezi 9
hana hata shilingi moja. Punga mkono wako juu kama unanielewa.
Pesa zote amekula pombe, pesa zote ameonga wa mama. Unadhani nini kinakuwa kimetokea? Hiyo dhambi, hiyo roho ya uzinifu, hiyo roho ya uasherati, hiyo roho ya ulevi ilimwotea malangoni. Alipoingia tu, sema haleluya.
Leo analalamika ameporomoka. Nini kilichomporomosha? Alipokuwa anaingia hakufanya vita na kile kinachootea watu malangoni wanapoingia mema
ili kuwashusha. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo, leo, leo katika jina la Yesu, chochote kinachoniotea kwenye malango yangu tolewa leo, tolewa leo jina la Yesu.
Leo bado jambo leo katika jina la Yesu, chochote kinachoniotea kwenye malango yangu kinatolewa leo, kinang'olewa leo katika jina la Yesu aliye hai. Inua sauti yako, omba, piga, piga chochote kinachokuotea malangoni ili kishughulike na hiyo baraka yako. Omba, omba.
Rakabazanda rakabazeketa katika jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu, lolote na chochote kinachoniotea kwenye malango yangu ili kunipinga, ili kuharibu baraka, leo kinaharibiwa kwa jina la Yesu. Rekebezanda rabakota rekeshakata rekebezeketa roboza bakota katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hicho kinachoniotea kwenye malango yangu kinaharibiwa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakabeza brakota rekebeza bababa sheketa rakabando katika jina la Yesu, haribiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka ngoka, toka ngoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rekebeza ndorokobosa robosa bababa sheketa rakabosa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, haribiwa leo.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Inua sauti yako, endelea kuomba. Endelea kuharibu yeyote, endelea kuharibu chochote kilichowekwa kwenye mlango wako wa baraka na kinakuotea pale. Utabarikiwa uingiapo. Ukiingia tu kitashughulika na baraka. Utabarikiwa utokapo. Ukitoka tu baraka ikionekana, kitashughulika na hiyo baraka. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Shakata rekebeza naramakota rekebeza baba baba, haribiwa leo kwa jina la Yesu, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Rekebeza ndorokobosa rebeza baba baba shebeza ndorokobosa katika jina la Yesu.
Jesus kaa chini taratibu, Bwana mabwana. Elewa vita ya kwanza. Unapokuwa unafikiri kwa habari ya kubarikiwa, vita ya kwanza ya malangoni ni vita na aliyewekwa pale ili kukuotea. Maandiko yanasema Mungu anamwambia Kaini, dhambi ipo mlangoni inakuotea. Sema haleluya.
Na anamwambia hauna budi kushinda. Yaani usiposhinda haupo salama Kaini. Na Kaini alifail, hakuishinda roho iliyokuwa inamlotea malangoni.
Nimekwambia umewahi kujiuliza nini huwa kinatokea? Kwa nini mtu akiingia baraka fulani mara moja utaona
tabia inabadilika? Alafu ile tabia aliyoiruhusu inaenda kumshusha.
Ataweka mlangoni dhambi fulani, roho ya kiburi, roho ya ulevi, uzinifu, roho ya dharau. Utaona mtu akibarikiwa tu vitu vinabadilika, na akishabadilika, nimekuambia ile baraka haitakaa.
Baada ya siku chache utaona amerudi zero. Unafikiri nini huwa kinatokea? Kwa nini tuna watu ambao leo anakushuhudia Mungu alitenda, lakini baada ya miezi miwili ile baraka haipo? Huyu ni mtu ambaye hajafanya vita na kilichowekwa na ufalme wa giza malangoni ili kumwotea
na mara moja kushughulika na baraka yake. Ninanena kama nabii wa maisha yako, yeyote na chochote kilichowekwa kwenye milango yako ili kushughulika na baraka yako, kidondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kidondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kidondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa sema amen. Vita ya pili
malangoni.
Vita ya kwanza
kilichowekwa ili kukuotea. Usipoishinda hiyo vita, sahau baraka kudumu kwenye maisha yako. Kila utakapoingia, hiki kilichowekwa kukuotea malangoni
kitaanza vita na hiyo baraka yako. Lakini vita ya pili unaotakiwa kuishinda kwanza ili uone kuingia baraka na mema, vita na roho ya upofu. Vita na roho ya upofu inayosababisha ushindwe kuuona mlango wako wa kuingilia au
kutokea.
Vita na roho ya upofu. Elewa, ufalme wa giza utapanda roho kwenye malango yako, roho ambayo kazi yake
ni kukupiga upofu. Sema haleluya. Na utaendelea kuishi, lakini hata siku moja hautauona
mlango wako wa kuingilia au wa kutokea. Kumbukumbu la Torati, andika tena Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 28 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasoma hivi pale: utabarikiwa uingiapo. Na nimekuambia mahali pa pekee panapohusisha kuingia ni mlangoni. Sema haleluya. Na ikiwa hauingii hakuna kubarikiwa. Lakini neno la Mungu pia linasema utabarikiwa utokapo. Mahali pa pekee panapohusisha kutoka ni mlangoni. Ili uweze kubarikiwa ni lazima ufahamu mlango unaotakiwa kuutumia ili uingie hiyo baraka. Ili uweze kubarikiwa ni lazima ufahamu mlango unaotakiwa kuutumia kutoka ili uweze kuona baraka hiyo. Sasa kuna roho itawekwa kwenye milango yako hiyo, roho ya upofu itakayohakikisha wewe
hauoni mlango wako wa kuingilia wala mlango wako wa kutokea. Kama tunasikilizana sema haleluya.
Wewe hautakuja kuona, hautakuja kuufahamu mlango wako wa kuingilia, mlango wako wa kutokea. Kitabu cha Isaya 60:11, malango yako yatakuwa wazi. Okay. Nimekuambia hili neno linamaanisha unayo malango. Lakini swali langu, Biblia inaposema kwenye Isaya 60:11 malango yako yatakuwa wazi, je, umeshayafahamu malango yako?
Ndio swali gumu hapa. Je, umeshafahamu malango yako?
Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Kwa nini yatakuwa wazi? Yatakuwa wazi ili uyatumie kuingia, yatakuwa wazi ili uyatumie kutoka. Swali langu ni je,
kwani umeshafahamu malango yako? Najua naongea na mtu ambaye anamuomba Mungu kwa habari ya baraka ya uchumi. Unatamani kutoka kwenye umaskini.
Umeshafahamu Fahamu lango lako utakalolitumia, na ukilitumia
hauwezi kubaki kwenye huo maskini. Mpaka sasa haujaufahamu mlango. Ndicho nakuambia, vita ya pili ni vita
na roho ya upofu malangoni. Sema haleluya.
Watu wengine wako karibu na milango yao, huelewi kwa nini wanapitia mateso wanayopitia. Shida ni moja, wamepigwa upofu, hawayaoni malango yao, hawana uwezo
wa kuifahamu milango yao. Ninarudia tena kitabu cha Isaya 60:11, malango yako yatakuwa wazi. Biblia inasema nimekupa mlango ulio wazi mbele yako na hakuna atakaofunga huo mlango. Ikiwa Mungu anasema amekupa mlango ulio wazi mbele yako na hamna atakaofunga, na ukiingia utabarikiwa, mbona mlango upo wazi? Mlango haufungwi, mbona uingii?
Umepigwa upofu, hauyaoni we malango yako. Kama unanielewa sema haleluya. Na ninanena kama nabii wa maisha yako jioni ya leo. Hiyo roho ya upofu
inayokuzuia kuifahamu milango yako ikutoke kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo roho ikutoke kwa jina la Yesu aliye hai. Ikutoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Milango yako ipo wazi. Mungu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, nimekupa milango iliyo wazi na hakuna atakayefunga milango. Mbona bado huingii? Mbona bado hutoki? Na kumbukumbu anasema ukiingia kwenye hiyo milango utabarikiwa, ukitoka kutumia milango utabarikiwa.
Huingii wala utoki,
kwa kuwa bado hata huijui hiyo milango.
Kwa nini umeshindwa kuifahamu milango? Roho ya upofu malangoni. Ile roho inakupiga upofu, hauna uwezo wa kuifahamu milango yako ya baraka. Na maadamu huioni, huitambui milango yako, hakuna namna utaona kuingia na kutoka. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Baada ya jambo leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya upofu, hiyo roho ya upofu inayonizuia kuiona milango, kuitambua milango, kuifahamu milango, roho hiyo leo, roho hiyo leo inaharibiwa kwa jina la Yesu. Endelea kufanya vita. Omba, omba, shindana na roho ya upofu. Omba, piga roho ya upofu.
Nashindana na roho ya upofu inayonizuia kuiona milango, kuifahamu milango, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naipiga leo, naiharibu leo kwa jina la Yesu. Rekepesa ndorokoposa katika jina la Yesu. Rapapa zeketa rekepesa ndorokoposa katika jina la Yesu. Naipiga roho ya upofu, naipiga roho ya upofu katika jina la Yesu. Rakapoza plaketa ropoza baba shakata rekepesa katika jina la Yesu. Haribiwa leo kwa mamlaka jina la Yesu. Ng'oka toka, ng'oka toka katika jina la Yesu. Haribika teka toka.
Jesus kaa chini taratibu, Bwana Bwana. Ninajua naongea na mtu jioni ya leo na unamuomba Mungu kweli kweli kutoka kwenye umaskini huo, lakini nataka nikwambie utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, kama hautakuwa na uwezo wa kugundua huu ndio mlango wangu utakaonitoa kwenye vilio vya umaskini. Asikudanganye mtu, bado uko mbali
na baraka hiyo.
Nataka uelewe, iko biashara, liko jambo ukiweza kulifanya wewe utatoka kwenye huo umaskini. Sisemi biashara yoyote, lakini angalia maisha yako, unafanyaje? Unajaribu biashara hii inagoma, unajaribu biashara hii unagoma, unajaribu biashara hii unagoma. Unapojaribu hizo biashara, manake una struggle kutoka kwenye maskini, lakini mpaka sasa bado hujafahamu ni ipi uifanye alafu itakutoa kwenye maskini. Kwa nini mpaka sasa hujafahamu? Umepigwa upofu. Sema haleluya.
Pigwa upofu kwenye huo mlango wako, hautakuja kufahamu. Nataka unisikilize kwa makini. Kuna watu ni milango yako. Kama unanielewa sema haleluya.
Yaani vilio unavyolia, mateso unayopita, yuko mtu ndani ya dakika 30
amemaliza mateso yako. Huyo mtu ndio mlango wako.
Lakini mpaka sasa umepigwa upofu, hauna uwezo wa kugundua huyu ndio mlango wangu. Ikiwa kuna mtu ananisikiza aseme haleluya.
Ikiwa uniamini, muulize Yakobo nabii, pamoja na kwamba muulize Yakobo na familia yake.
ni mtu wa Mungu,
Mungu aliwapa
mtu kama mlango, jina lake Yusufu. Kama unanielewa sema haleluya. Alikuwepo katikati yao ili wasife na njaa itakayopiga dunia nzima, lakini walipigwa na upofu wa malangoni, hawakuweza kuona mlango wao. Maandiko yanasema wakamuuza Yusufu Misri,
na alipouzwa Misri akatiwa jela kwa kuwa Potifa na mke wake na watu wa Misri pia na wao
hawakuwa na uwezo wa kuona mlango. Lakini maandiko yanakuambia siku moja
Farao akaota ndoto, na alipoota ndoto mtu mmoja akamtaja Yusufu.
Farao akamuita Yusufu. Yusufu alipotafsiri ile ndoto, maandiko yanasema Farao alipomwangalia Yusufu alisema, tupate wapi mtu kama huyu? Hili ndilo lango
litakalosababisha Misri isimalizwe na njaa. Ikiwa unanielewa sema haleluya.
Farao hakupigwa upofu wa kuyaona malango. Kama unanielewa sema haleluya.
Ninataka nikuhakikishie jioni ya leo, kuna watu ni malango yako na wako karibu na wewe kuliko unavyoweza kufikiri, lakini ilikuwa bado haujaweza kuwatambua, haujaweza kuwaona. Leo kama Mungu wangu aishivyo, ninaiondoa roho ya upofu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaiondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaipiga kwa jina la Yesu aliye hai. Inaondolewa kwa jina la Yesu aliye hai.
Maandiko anasema Naaman alikuwa anarudi nyumbani kwao Dameski na ukoma, lakini house girl wake ndio mlango wa kupona. House girl ndio akamwambia let us go back.
Na aliporudi alipona. Kuna watu ni malango yako, lakini umepigwa upofu wa malangoni. Milango ipo, uoni, hauingii, hauitumii kuingia wala hautumii kutoka, hivyo haubarikiwi.
Umepigwa upofu wa malangoni. Angalia mara moja kitabu cha Mwanzo. Upofu wa malangoni, kitabu cha Mwanzo sura yake ni hiyo hapo ya 19. Utapigwa upofu na hautauona mlango.
Mwanzo sura yake ni hiyo hapo ya 19. Mwanzo 19, alafu mstari wake ni ule pale. Mwanzo 19. Mwanzo 19 mstari wa 10 na wa 11. 19, 10 na 11. Lakini wale watu wakanyoosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Hebu inua sauti yako, sema wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, wakachoka kutafuta mlango, kama ambavyo wengi wamepigwa upofu wa milango yao ya kutoka kwenye maskini, milango yao ya kutoka kwenye ugonjwa, na yote wanaoyafanya wanahangaika kutafuta mlango. Leo ninakunenea kama Yesu wangu aishivyo, yeyote anayekupiga upofu ili ushindwe kuiona milango yako asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai. Asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mkono wa kulia juu, sema leo. Piga kelele, sema leo. Yeyote anayenipiga upofu ili kunizuia kuiona milango asiwe salama.
Yote nipiga kunizuia kuona milango
Omba, omba, fanya vita hiyo. Fanya vita na roho ya upofu. Fanya vita na wapiga upofu.
Rekepesa baba, shakata rekepesa katika jina la Yesu. Rekepesa ndorokoposa, rikaposa baba, shaka baba, rekepesa.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Fanya vita na yoyote, mwovu yoyote anayekupiga upofu katika roho na kukusababisha ushindwe kuitambua milango yako ya baraka. Nimekuambia kuna vitu vipo karibu na wewe, lakini ndio milango yako ya baraka. Oh, Kuna watu wako karibu na wewe, na hawa watu ndio milango yako ya baraka, lakini hata sasa umeshindwa kuwatambua, umeshindwa kufahamu. Sababu yake ni moja, umepigwa upofu, umepigwa upofu. Endelea kufanya vita na yoyote anayekupiga upofu katika roho na kukuzuia kuitambua milango yako ya baraka. Endelea kulia tena Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Anazungumzia milango. Lakini Isaya 60:11, milango yako ipo wazi. Swali langu linakuja, wewe tayari
Umeifahamu milango yako? Ni wanawake na wanaume ambao tayari wanaifahamu milango yao.
wanaitambua milango yao, ndio wana uwezo wa kuingia na kutoka. Hauoni mlango wako, haufahamu mlango wako.
Utaingiaje sasa? Nisaidie kuhubiri, piga nako bega, mwambie huufahamu, hauoni, utaingiaje?
Ikiwa nitabarikiwa niingiapo, nitabarikiwa nitokapo. Ikiwa bado haufahamu mlango wako, hautambui milango yako, utaingiaje? Utatokaje? Na ni nini kinachosababisha?
Ushindwe. Nimekuambia shetani ataplant watu kwenye malango yako, na wao kazi yao ni moja, watakupiga upofu na unashindwa kuigundua milango yako. Kuna vitu ni milango yako ya baraka. Ninyi watu kama tunazana sema haleluya. Huwa nakupa ushuhuda yule mama kwenye nchi fulani Afrika Kaskazini kule, ambaye alisafa lakini ni mtu wa Mungu. Amefiwa na mume, ameachiwa watoto watano pale. Anamlilia Mungu abadilishe maisha yake, vyanzo vya fedha. Alafu angalia Mungu anachomwambia, anza biashara ya chumvi ya mawe. Yaani mahali kwenye mji anaishi, chumvi ya mawe ambaye kila mtu haithamini. Kwa hiyo ipo tu. Watu wanasema chumvi ya mawe ya nini bwana? Watu wanakula chumvi ambayo ina madawa, ina iodine ndani yake, wasipate goita. Mungu anamwambia sasa, lisa, maombi yako yamejibiwa, mlango wako wa kutokea ni hiyo chumvi, anza hiyo biashara. Hata kwa akili ya kawaida mama asingeweza kuelewa.
Maana alipoanza ile biashara,
Hata wanaokuja kununua ni maskini wa kile kijiji, ni maskini wa ule mji. Anamuuliza Mungu, maana yake nini? Mungu anamwambia fanya biashara hiyo, ndio mlango. Wote wamedharau, wewe fanya hiyo. Anamwambia kwenye ule mji wakaenda wa Asia, kuna ziwa kwenye ule mji wa Asia, wameenda kuvua. Na walipoenda kufanya ule uvuvi, samaki waliyekuwa na mvua walikuwa wanamuhifadhi kwa kutumia chumvi ya mawe. Na mara moja wakakutana na huyu mama, wakamwambia wewe weka vijana wako, mtakuwa mnachimba hii chumvi, tunafanya biashara na wewe. Hela waliokuwa nampa leo, ukisikia ushuhuda huyo mama ni kati wa mamilionea kwenye mji. Sikiliza, alisaidiwa na Mungu kuufahamu mlango wa kutokea. Kama unanielewa sema haleluya. Wewe unahangaika kufanya biashara ya vitenge, Mungu anataka wewe usupply matunda tu, alafu utatoka. Sasa una uwezo wa kuona nini kinakupiga upofu. Nimekuambia kwenye mlango. Kama unanielewa sema haleluya.
unahangaika, haujui, hauna majibu ya jambo linakutesa.
Nimewambia kuna mtu hazitachukua dakika 30 huyu mtu anayo majibu. Ila shetani alichofanya upofu. Umekaa na watu wana majawabu. Ninyi watu kama tunaweza sema haleluya. Unaweza ukawa na engineer lakini umepigwa upofu. Unapomwangalia engineer huoni mlango wa kujenga, wewe unaona mshirika. Lakini ukifunguliwa huoni mshirika, unaona mlango wa kujenga. Kama unanielewa sema haleluya. Kila ukitaka kufanya majenzi yeye ndiye anachora, yeye ndiye anasimamia. Maana yake ulifunguliwa wewe. Mungu amekupa watu, ila shetani ameplant kinachokupiga upofu, wala huioni milango. Mwambie jirani yako leo, nenda kwa watu saba, mwambie leo
Upofu unakuacha.
kuna mtu ninampeleka kiwango kingine jioni ya leo.
Yaani kuna mtu uko hapa jioni ya leo, ninakupeleka level nyingine. Utaviangalia vitu na utagundua huu ni mlango wangu. Utawaangalia watu na utagundua huu ni mlango wangu.
Level nyingine. Kama unanielewa sema haleluya. Unaweza ukawa umepandwa na Mungu kwenye mji, kilimo kinaitika na shamba eka moja inakodiwa shilingi 20,000 na bado ukawa maskini. Kuna mtu ananielewa mimi nacho? Unaweza ukawa umepandwa na Mungu Songwe, shamba eka moja 20,000 kukodi, na bado kanisa unalochunga likawa maskini, maana umepigwa upofu, huioni milango. Kama unanielewa sema haleluya. Sio kama unanielewa sema haleluya. Unaweza ukawa umekaa kwenye mji ambao hoteli za nyota 5 zinazaliwa kila siku, na wale watu wanataka salad, wanataka mchicha fresh, na nyumbani una maji na una nusu eka ya kulima bustani, lakini bado umepigwa upofu. Wala una uwezo wa kugundua hapa ni kilima na supply mahoteli na napata hela. Ni level utabarikiwa utoka hapo, utabarikiwa wiki hapo. Una uwezo wa kuona huo mlango? Nimekuonyesha hata plant kitakachokupiga upofu. Shida yako wewe, kwa nini ubarikiwe? Umeshindwa kuitambua milango. Hii ni jioni yako, ninakupeleka kiwango kingine. Hakuna mlango wa baraka utakupita
kwa jina la Yesu aliye hai. Ninainua watu jioni ya leo, hakuna mlango wa baraka utakupita kwa jina la Yesu aliye hai. Watu watakuwa very sensitive.